Ahidi pamoja na watendaji nyote ambao mmekuja na wale ambao hawakuja hapa, tutaendelea kufanya kazi kwa karibu sana na tutaendelea kutoa ushirikiano unaostahiki kwa muda wote. Kwenye eneo hili la mashirikiano hatutakuwa na tatizo, na mimi nataka niwatoe wasiwasi, sisi tuko tayari muda wote kufanya kazi kwa pamoja na kuhakikisha serikali zetu zote mbili zinakwenda kufanya kazi kwa mashirikiano makubwa sana. Sasa nikuombe kamishna, sisi kwa upande wetu tutahitaji sana mashirikiano ya kutatua zile changamoto zozote ambazo zitajitokeza, na mimi kwa hili sina wasiwasi, najua mashirikiano yatakuwa mazuri. Na bahati njema kwenye suala letu la zile kero za muungano tumekuwa tukizungumza vizuri, na we bahati njema umewahi kushiriki vikao vingi. Sekta zetu hizi za fedha anafanya kazi nzuri sana. Yale ambayo tulikuwa tunahisi kwamba hii ni changamoto, tumekaa pamoja, tumeyazungumza, na haya yaliyobaki nadhani mtakamilisha hapa palipobaki. Nimefurahi kuona kwamba suala la mafunzo na kuwajengea uwezo watendaji wetu, lakini suala la vifaa kwa upande wa Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba, muweze kuliimarisha hilo. Kwa kweli hili ni jambo kubwa ambalo litaweza kuongeza ufanisi wa kuhakikisha kwamba kazi zinaweza kufanyika vizuri na hakuna kitu ambacho kinakwama kwa sababu tu ya vifaa. Nitashukuru sana kamishna kama hilo litakamilika kwa kipindi kifupi kama ambavyo umeahidi, na sina mashaka kusema la kweli. Nalisema hili kama binadamu, lakini sina chembe ya hofu. Najua utekelezaji wako na sisi tunakushukuru sana.
Sisi tuna wajibu wa kukusanya kodi kwa kiasi kikubwa. Tuna wajibu wa kurahisisha shughuli za kiuchumi kati ya Zanzibar na bara. Tuna wajibu wa kusaidia kama kuna changamoto zipo zote za kikodi tuzitatue kwa haraka. Kwa hiyo nimekuja kukuhakikishia kwamba mimi na wenzangu tutayafanya hayo. Toka tumeingia kuanzia Julai mpaka September, I think tumefanya vizuri. I think tumekusanya zaidi ya asilimia 100, 106, ni kiasi kikubwa. Sasa lengo letu ni kukusanya zaidi, lakini sio kukusanya zaidi kwa kuwaminya wananchi wa Zanzibar, hapana, kuwafikia wengi zaidi ili kipatikane kiasi kikubwa kitumike kwa ajili ya kusaidia kuendesha nchi. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie hilo tutalifanya, lakini pili, tutawezesha TRA Zanzibar iweze kufanya shughuli zake vizuri.
Tukuahidi pamoja na watendaji nyote ambao mmekuja na wale ambao hawakuja hapa, tutaendelea kufanya kazi kwa karibu sana na tutaendelea kutoa ushirikiano unaostahiki kwa muda wote. Kwenye eneo hili la mashirikiano hatutakuwa na tatizo, na mimi nataka niwatoe wasiwasi, sisi tuko tayari muda wote kufanya kazi kwa pamoja na kuhakikisha serikali zetu zote mbili zinakwenda kufanya kazi kwa mashirikiano makubwa sana. Sasa nikuombe kamishna, sisi kwa upande wetu tutahitaji sana mashirikiano ya kutatua zile changamoto zozote ambazo zitajitokeza, na mimi kwa hili sina wasiwasi, najua mashirikiano yatakuwa mazuri. Na bahati njema kwenye suala letu la zile kero za muungano tumekuwa tukizungumza vizuri, na we bahati njema umewahi kushiriki vikao vingi. Sekta zetu hizi za fedha anafanya kazi nzuri sana. Yale ambayo tulikuwa tunahisi kwamba hii ni changamoto, tumekaa pamoja, tumeyazungumza, na haya yaliyobaki nadhani mtakamilisha hapa palipobaki.
Sisi tuna wajibu wa kukusanya kodi kwa kiasi kikubwa. Tuna wajibu wa kurahisisha shughuli za kiuchumi kati ya Zanzibar na bara. Tuna wajibu wa kusaidia kama kuna changamoto zipo zote za kikodi tuzitatue kwa haraka. Kwa hiyo nimekuja kukuhakikishia kwamba mimi na wenzangu tutayafanya hayo. Toka tumeingia kuanzia Julai Mpaka September I think tumefanya vizuri. I think tumekusanya zaidi ya asilimia 100, 106, ni kiasi kikubwa. Sasa lengo letu ni kukusanya zaidi, lakini sio kukusanya zaidi kwa kuwaminya wananchi wa Zanzibar, hapana, kuwafikia wengi zaidi ili kipatikane kiasi kikubwa kitumike kwa ajili ya kusaidia kuendesha nchi. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie hilo tutalifanya, lakini pili, tutawezesha TRA Zanzibar iweze kufanya shughuli zake vizuri.
Tukuahidi pamoja na watendaji nyote ambao mmekuja na wale ambao hawakuja hapa, tutaendelea kufanya kazi kwa karibu sana na tutaendelea kutoa ushirikiano unaostahiki kwa muda wote. Kwenye eneo hili la mashirikiano hatutakuwa na tatizo, na mimi nataka niwatoe wasiwasi, sisi tuko tayari muda wote kufanya kazi kwa pamoja na kuhakikisha serikali zetu zote mbili zinakwenda kufanya kazi kwa mashirikiano makubwa sana. Sasa nikuombe kamishna, sisi kwa upande wetu tutahitaji sana mashirikiano ya kutatua zile changamoto zozote ambazo zitajitokeza, na mimi kwa hili sina wasiwasi, najua mashirikiano yatakuwa mazuri. Na bahati njema kwenye suala letu la zile kero za muungano tumekuwa tukizungumza vizuri, na we bahati njema umewahi kushiriki vikao vingi. Sekta zetu hizi za fedha anafanya kazi nzuri sana. Yale ambayo tulikuwa tunahisi kwamba hii ni changamoto, tumekaa pamoja, tumeyazungumza, na haya yaliyobaki nadhani mtakamilisha hapa palipobaki.
Sisi tuna wajibu wa kukusanya kodi kwa kiasi kikubwa. Tuna wajibu wa kurahisisha shughuli za kiuchumi kati ya Zanzibar na bara. Tuna wajibu wa kusaidia kama kuna changamoto zipo zote za kikodi tuzitatue kwa haraka. Kwa hiyo nimekuja kukuhakikishia kwamba mimi na wenzangu tutayafanya hayo. Toka tumeingia kuanzia Julai mpaka September I think tumefanya vizuri. I think tumekusanya zaidi ya asilimia 100, 106, ni kiasi kikubwa. Sasa lengo letu ni kukusanya zaidi, lakini sio kukusanya zaidi kwa kuwaminya wananchi wa Zanzibar, hapana, kuwafikia wengi zaidi ili kipatikane kiasi kikubwa kitumike kwa ajili ya kusaidia kuendesha nchi. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie hilo tutalifanya, lakini pili, tutawezesha TRA Zanzibar iweze kufanya shughuli zake vizuri.